Bazi.
Basi Simba, sema Simba, Simba, Simba.
Simba. Simba.
Mzee Mchacho kule bana, ni mmoja kati ya muumini sana wa kidedea kile, anakililiaga sana kidedea, na wale kidedea wanajuaga likifungwa bao la Simba huko nyuma, huko way back wenyewe wanasema ilikuwa kipindi hicho bana, Azam walikuwa hawapo.
Simba. Yeah. Miaka 90.
Hizi burudani tulikuwa tunazisikiliza tu kwa masikio, hatuzioni kwa macho.
Mi nilikuwa naziona.
Hey, wewe si mtoto wa Dar es Salaam bana. Sasa ilikuwa sisi ambao tuko kule ukisikia tu ti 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 ti, unajua mnyama kaua.
Kidedea. Yeah.
Kaua.
Unajua mnyama kaua. Sasa bana, zimepita siku chache tu tangu Simba impe mkono wa kwaheri kiungo wake fundi, kiungo ambaye ni kati ya viungo ambao wanatajwa bora kabisa kuhudumu kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, Jonas Mkude. Na yakawa yanazungumzwa mengi, zimekuwepo rumors nyingi tu hapa kwamba Mkude huenda akawa anatimkia Dar es Salaam Young Africans kwenda kujiunga na mabingwa hao mara zote wa ligi ya soka ya Tanzania.
Yeah. Da Young Africans. Yeah. Mara 29.
Yani wewe ukisema mara zote, atakaye kuwa hajui yeye aende akatafute ni mara ngapi ndio atajua idadi. Lakini kwa ufupi tu ni mabingwa mara zote wa ligi ya soka ya Tanzania. Sasa jana Simba wakatoka mbele na kuja na taarifa kwamba wanajiandaa kumwaga kwa heshima kubwa kiungo huyo na mambo makubwa kwa ajili yake, kwa ajili ya kuappreciate mchango mkubwa ambao ameufanya tangu ajiunge na timu hiyo akitokea timu ya vijana ya Simba yenyewe. Hili ni zao lao. Huyu ndio kama nani pale Manchester United,
Marcus Rashford.
kama Rashford.
Tuseme labda ambao wamepita
Ukimtoa Rashford, wale wengine wakongwe wale kina Giggs,
akina Giggs.
Gary Neville.
kina Gary Neville, kina Paul Scholes, sawa,
Yeah, Gary Neville, yeah, Scholes, yeah.
Yeah.
wale watoto wenyewe wale. Sasa Mkude ndio mtoto mwenyewe wa kule, lakini ukiangalia ile thank you ilivyotoka ni kama vile yani kisela sana. Sasa naona baadaye kama iko nyepesi sana,
Kisela vipi bwana? Sasa si shukrani bwana kwa mchezaji ambaye amemaliza mkataba wake.
ambaye leo mnashtuka kuona kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana heshima kubwa sana.
Sasa
Sasa tusiongee sana, tutakuja katika mazungumzo hayo. Msikilize meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali akizungumza ni jinsi gani wanavyoheshimu mchango mkubwa wa Mkude na nini wanaenda kumfanyia.
Sisi kama Simba tumepanga kumfanyia makubwa sana Jonas Mkude kwenye kumwaga kwake. Kwanza nafasi yake Simba ipo Jonas Mkude. Akimaliza mipango yake ya kimaisha ya kucheza boli, arudi Simba Sports Club, abishe hodi, nafasi yake kwenye management ama kwenye technical, nafasi yake ipo wazi. Kama ambavyo tuko na Musa Hassan Mgosi, tupo na Nicholas Nyagawa, Nico Nyagawa, tuko na Suleiman Matola. Nafasi ya Jonas Mkude ipo hapa ndani ya Simba Sports Club, anakaribishwa muda wote. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwa Jonas Mkude, jezi namba 20 ambayo amevaa kwa muda wa miaka 13 akiwa Simba Sports Club, rasmi tunaistaafisha, haitotumika.
Naam, unasema?
Jezi namba 20 ya Jonas Mkude rasmi tunaistaafisha, haitotumika. Jezi hii tutaiweka pending mpaka pale Simba tutakapopata kijana mwingine hodari kutoka timu za vijana akapanda senior team akiwa na ubora wa hali ya juu, tutamkabidhi jezi namba 20 kwamba hii jezi aliwahi kuvaa mtu kutoka under 20 akafanya makubwa Simba Sports Club kwa miaka 13. Tunakukabidhi wewe kijiti hiki ukafanye kama alivyofanya Jonas Mkude. Kwa hiyo msimu ujao jezi namba 20 ndani ya Simba Sports Club haitakuwa kiwanjani, imestaafu mpaka pale makocha wa timu za vijana watakapotuambia kwamba jamani, huyu hapa mtoto ni Jonas Mkude, awe nafasi yoyote ile, awe kipa, awe mshambuliaji, awe kiungo, awe winga, as long as ametoka kwenye timu zetu za vijana, tunamkabidhi jezi namba 20. Hiyo ni kitu ya pili na kwenda kufanya kwa Jonas, ni katika kutengeneza heshima yake, ili vizazi na vizazi vikae vikitambua kwamba Simba alipita mtu anaitwa Jonas Mkude.
Bana, umesikia maneno ya semaji la CAF?
Nimeyasikia. Yeah, nimeyasikia.
Tarudi baadaye, atakuja kuelezea kuhusiana na paredi kubwa ambayo anaandaliwa Jonas Gerard Mkude.
Jonas Gerard Mkude
Lakini taarifa ikufikie pia jezi yake inastaafishwa Kwa muda kama kumpa heshima kiungo huyo.
kwa muda.
Hii kwako unaionaje?
Yeah, ni kitu kizuri kwa sababu watu wengi walishangazwa, mfano kama wewe, jinsi ambavyo ile thank you ilivyotolewa, labda wanaona kwamba haikuwa na ujazo mkubwa kwa mchezaji ambaye ametumikia timu ya Simba kwa miaka 13. Na nafikiri maneno ya wadau mbalimbali ameweza kumuibua msemaji wa Simba Ahmed Ally na kuja kutoa ufafanuzi zaidi kwa kile ambacho anakwenda kumfanyia Jonas Mkude. Ni mchezaji ambaye ni mkongwe ndani ya Simba na anastahili kuagwa kwa heshima kubwa, kitu ambacho Simba wanakuja kukifanya baada ya kumtangaza kwa maana ya kwamba kuachana naye. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuona utekelezaji wa hilo swala la kumwaga Jonas Mkude.
Na mwanamichezo, kumbuka tu matangazo yetu.